Tunakwenda kujifunza habari za huduma, jinsi ya kumtumikia Mungu. Sawa jamani? Andika umuhimu wa kuwa mwaminifu, wa kuwa waaminifu katika huduma zetu. Umuhimu wa kuwa waaminifu katika huduma zetu. Na ni kwa nini tunajifunza habari za huduma na sio huduma tu, na kwamba lazima zifanyike kwa uaminifu? Ni kwa sababu kila mmoja baada ya kuokoka anapaswa kuwa na huduma nyumbani mwa Mungu. Amina. Umuhimu wa kuwa waaminifu katika huduma zetu. Amina, amina. Ukisoma kitabu cha Yeremia 1, alipokuwa akiitwa na Mungu, Mungu alipokuwa anamuita ili amtumikie, akasema, "Asha Bwana, mimi ni mtoto mdogo, siwezi kusema." Mwambie Bwana, "Asha Bwana, mimi ni mtoto, Pistis Kiyunani, uaminifu. Maana ya uaminifu ni nini? Ni tabia. Ni tabia. Uaminifu ni tabia ya msimamo wa utiifu na ukweli. Uaminifu ni tabia ya msimamo wa utiifu na ukweli. Yaani mtu anakuwa ndani ya moyo wake na msimamo wa kuwa mtii, alafu anakuwa na msimamo wa ukweli, sio mtu wa mbabaishaji babaishaji, sio mtu muongo muongo. Mtu mwaminifu hana uongo ndani mwake. Mtu mwaminifu ana msimamo wa kuwa mtii katika kila ambacho amekubaliana na Mungu au na watu. Ni tabia ya msimamo wa utiifu na ukweli ndani ya mtu usioyumba au kubadilika katika maagano kati ya mtu na Mungu au mtu na mtu. Mtu huyu kwa sababu ni tabia imejijenga ndani yenye msimamo, haibadiliki, haigeuki katika yale anayoagana aidha na Mungu au aidha na watu, anayasimamia, anaitwa mtu mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Hababaishi, hana uongo uongo, ni mkweli. Akisema amenyoosha neno, amelinyoosha. Akisema ni kutii, hata kama kuna vita, hata kama kuna mapigo, hata kama kuna kufanyiwa vibaya, amenyooka kwenye utii wake. Mtu huyu anaitwa ni mtu mwaminifu. Tito 2:9 mpaka 10. Tito 2:9 mpaka 10. Kumbe mtu anapokuwa mwaminifu anapamba mafundisho ya nani? Ya Bwana. Mtu anapokuwa muongo, laghai, hana utii, hana adabu, anafanya mambo kama anavyotaka yeye mwenyewe, mtu huyu anachafua mapambo ya Bwana, mafundisho ya Bwana. Anasema hao watumwa wawe waaminifu, wawe watii kwa bwana zao. Amina. Wasiwe wawe waaminifu, ili kupitia uaminifu wao wapate kuyapamba mafundisho ya Bwana Yesu. Amen. Tunapokuwa waaminifu, tunayapamba mafundisho ya Bwana Yesu. Watu wanapotuangalia wanasema hakika hawa ni wanafunzi wa Bwana Yesu. Hakika hawa watoto wanamcha Bwana, maana wameona maisha ya ukweli, maisha ya utii, maisha ya uaminifu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Mbili ya Kirumi, uaminifu ni maisha ya uadilifu. Uaminifu ni hicho kipengele, ni maisha ya uadilifu, kufanya mambo kwa unyofu inayopelekea mtu kuaminika na kukubalika. Uaminifu ni maisha ya uadilifu, ni kufanya mambo kwa unyofu, jambo ambalo linapelekea mtu aaminike na kukubalika. Lakini mtu mwaminifu anaishi maisha ya uadilifu, anafanya mambo kwa moyo mnyofu. Bwana asifiwe sana. Yale maisha anayoishi ya uadilifu yanapelekea kufanya mambo kwa moyo mnyofu, na hicho kitu kinamjengea mtu huyu kuaminika na kukubalika. Uaminifu unakufikisha mahali kufanya mambo kwa unyofu, inafika mahali watu wanafanya nini? Wanakuamini. Bwana asifiwe sana. Inafika mahali unapata na nini? Kibali. Wafalme wa Pili 12:14 mpaka 15. Wafalme wa Pili 12:14 mpaka 15. Tunaona hawa watu, nyumba ya Bwana inafanya nini? Inahitaji matengenezo. Wakachaguliwa watu ambao fedha itakaa mikononi mwao, alafu hao watu watakuwa wanaigawa kwa wale watu wanaofanya kazi kwenye nyumba ya nani? Nyumba ya nani? Nyumba ya Bwana. Biblia inasema kwamba wale wenye fedha hawakukaa nao waanze kufanya hesabu kwamba tunakukabidhi hata hesabiane 1,000, 2,000. Lakini hawa Biblia inasema kwamba wale Hata katika huduma unaofanya hapa nyumbani mwa Bwana, jitahidi kuwa nani, watoto wangu? Kuwa mwaminifu. Mungu atakukabidhi vipawa vingi, kwa sababu unakuta mtu mwingine ana vipawa vingi, sawa sawa sawa, mwingine ana vipawa mengi, mwingine ni hapo mwaka moja tangu alikoka mpaka mwaka 47 hapo hapo tena akabali duka anazidi kushuka. Mwingine anafanya kile, anaongezewa na kingine, anaongezewa na kingine, maana kila Mungu akiangalia kile nilichopa amekuwa mwaminifu, ongeza kile nilichopa amekuwa mwaminifu, anaongeza. Mungu atusaidie sana. Hawa watu fedha hazikuhesabiwa, hawakupiga mahesabu, hawakuandikishana na kuweka masahihi na mihuri. Anasema kwa sababu walifanya kwa uaminifu. Amen. Namba mbili ya Kirumi, maana ya uaminifu. Uaminifu ni tunda la Roho. Uaminifu ni tunda la Roho. Wagalatia 5:22. Uaminifu ni tunda la Roho. Amina, amina. Kwa hiyo nikasema mtu yeyote mwenye tunda hili kwanza haogopi vita vya huduma, anao uwezo wa kusimama imara katikati ya upinzani. Mtu yeyote mwenye tunda hili la Roho haogopi vita vya huduma. Huduma za zingine zinakuwa na vita, lakini mtu mwenye tunda la Roho haogopi, kwa sababu tunda la Roho linaleta uwezo ndani. Bwana asifiwe sana, wa kuweza kustahimili wakati wa mambo magumu. Kwenye ile tunda la Roho kuna uvumilivu, utu wema, fadhili na kadha wa kadha. Sasa mtu ambaye ni mwaminifu haogopi. Ukisoma habari za Mikaya, alipita kwenye ugumu sana wa huduma yake, wapingamizi wengi, lakini alisimama imara akasema hivi, lile neno atakaloniambia Bwana ndilo nitakalo lisema. Bwana amesema kama watu wengine, Mungu akiniambia nitasema, Mungu asiposema sitafanya nini? Sitasema. Mambo ya Nyakati wa Pili 18, 11 na 12 na 13. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa 12 na 13. Mathayo 26, 6 mpaka 13. Asifiwe sana. Kwa sababu tumesema mtu akitumikia Mungu, Mungu anamheshimu. Yesu anamsifu, anasema mwanamke huyu amefanya kazi njema, ameuandaa mwili wangu kwa ajili ya nini? Ya maziko yangu. Ninyi mnatembea na mimi siku zote, nawaambia kwamba nitaondoka, nawaambia kwamba nitakufa. Hajawahi kuwaza hata kitu kimoja, hata siku moja kwamba tufanyeje kwa ajili ya Yesu. Huyu kaja anafanya vitu kwa ajili yangu, mnamnung'unikia. Mwanamke huyu alisimama imara kutimiza azma ya moyo wake. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, kukutana na upinzani kwenye huduma hupaswi kukata tamaa. Timiza azma iliyo ndani ya moyo wako, maadamu Mungu anafurahia. Amina, watakatifu wa Bwana, tuko pamoja wanangu. Kwa hiyo nimesema Mungu anadai uaminifu katika huduma zetu. Hapendezwi kamwe na mtu anayelipua kazi yake. Anatamani kila mmoja atambue heshima ambayo amempa ya kuwekeza vitu vya thamani kwake ndani yake, na ili atumike kwa hofu kubwa. Sisi ni mawakili wa Mungu, tunafanya kazi kwa niaba yake. Lazima tufanye katika viwango vinavyomridhisha. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako wewe ni wakili wa Mungu. Mwambie basi wewe ni wakili wa Mungu, acha baba ya Mungu. Unajua tunapoimba hapa, tunatakiwa malaika waje wanakuja kuimba hapa. Tunapaswa waje kufanya nini hapa? Kuimba. Ukapewa wewe nafasi ya kuja kufanya nini? Kuimba. Tunapofanya 12.
Nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake.
Amen. Fungua na Timotheo wa kwanza 4. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 14 na 15.
Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliyopewa kwa unabii na kwa kuwekea mikono na wazee.
Kuitumia karama ile iliyo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Wazee wakati ule walikuwa ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma ni shughuli, ni wajibu, ni majukumu. Kama Salome alikuwa hapa, yuko kwenye huduma. Amina, yuko kwenye majukumu, yuko kwenye wajibu, ameacha mambo yake kule. Angetakiwa akae kule anafanya shughuli biashara zake, ameacha kwa ajili ya nani jamani? Ya Bwana yuko mahali hapa. Ni majukumu, ni wajibu. Tunaposema huduma ni kitu cha kushughulika, kujishughulisha. Bwana asifiwe sana. Na pale kwenye kitabu cha Mathayo tumesema watu walipewa talanta, si ndio jamani? Talanta ni karama. Talanta ni karama au vipawa. Mungu anaweka vipawa ndani ya watu na havifanani. Kila mmoja Mungu anaweka kwa jinsi yake. Mgawaji wa huduma na mwezeshaji ni Roho Mtakatifu. Mgawaji wa huduma na mwezeshaji wa huduma ni nani jamani? Roho Mtakatifu ndiye anayetupa huduma, ndiye anayetupa wajibu, ndiye anaweka shughuli ndani mwetu, ndiye anaweka majukumu ndani ya mioyo yetu ili kwamba tupate kumtumikia Mungu. Na kila mmoja anapewa jukumu, kila mmoja anapewa wajibu, Huduma. Huduma ya kwanza inaitwa huduma kubwa. Huduma kubwa ambayo Mungu anawaita watu, anamwita mtu mwenyewe. Inaitwa huduma kubwa kubwa ambazo Mungu mwenyewe anahusika kumwita nani? Mtu katika wito mkuu. Hebu sema wito mkuu. Amina. Huu wito mkuu mtu anakuwa tayari kuacha kila kitu, hata kama ni kazi zake, akishaitwa pale anaacha. Tunaona kina Petro. Petro alikuwa na kazi gani? Akina Petro alikuwa na kazi gani? Akina Luka alikuwa na kazi gani? Hebu sema daktari. Luka alikuwa nani? Daktari. Ndio sababu tunataka hapa Sinoni madaktari wajae. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo alikuwa na kazi gani? Mathayo alikuwa na kazi gani? Kutoza ushuru tunakumbuka haraka, maana hamtaki kutozwa ushuru. Mathayo alikuwa mtoza ushuru, ilikuwa ni kazi zao hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipowaita walifanya nini? Waliacha kila kitu, wakafanya nini? Wakaenda kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako wewe unaitwa ni wito mkuu. Amina, amina, amina. Bwana asifiwe sana. Andika Waefeso 4:11 mpaka 12. Kwa hiyo nikasema hizi ni huduma kubwa kubwa ambazo Mungu mwenyewe anahusika kumwita mtu katika wito mkuu: uchungaji, uinjilisti, ualimu, utume na manabii. Hawa watu wanakuwa ni wachungaji, wanakuwa ni wainjilisti, anaitwa kuna wengine ni wainjilisti moja kwa moja, hakuna biashara, wanaenda kama Moses Kulola. Unajua Moses Kulola? Tunamfahamu. Alikuwa anaenda uinjilisti wa moja kwa moja wa kuhubiri injili ya Yesu. Mwingine anaitwa kuwa mwalimu, anapita wapi kwenye makanisa kufundisha. Mwingine anaitwa utume, anakuwa ni mtume wa kufungua makanisa, mwingine manabii na kadha wa kadha. Bwana asifiwe. Andika na Yeremia 1:4 mpaka 10. Yeremia 1:4 mpaka 10, utamwona Yeremia naye alivyoitwa na kazi ambazo Mungu alimpa. Andika Kutoka 3 mstari Kutoka 3 mpaka 4. Hiyo yote utamwona Musa. Kutoka sura ya 3 na sura ya 4 utaona wito wa Musa. Alafu andika andiko la mwisho hapo Marko 3. Marko 3:13 mpaka 19. Marko 3:13 mpaka 19. Hapo utaona wito wa wanafunzi wa Yesu. Yesu alipokwenda kwenye maombi akamwomba baba yake, alafu akaenda kuwachagua hawa watu maalum, mitume 10 na wangapi? 12. Bwana asifiwe sana. Ambao alifanya nao kazi akiwa duniani na alipoondoka akawaachia majukumu kwamba wafanye. Amina. Sasa aina ya pili ya huduma ndio ya kwetu hii nataka hiyo nitaifafanua sasa. Aina ya pili ya huduma, andika huduma ndogo ndogo ndani ya kanisa ambazo Mungu anaziweka ndani ya kanisa. Tumezisoma Mathayo 24:14 mpaka 15. Tumesoma pale walio wengine walikuwa talanta, tumesoma zile talanta. Warumi 12. Warumi 12 mstari wa 4 mpaka 11. Tuangalie zile huduma ndogo ndogo ambazo Mungu ameziweka ndani ya kanisa na anataka kila mtu awe na kitu cha kufanya. Yaani maana ukishaokoka, usipofanya rafiki yako shetani anakutembelea. Na mimi najua hapa wote hakuna anayetaka atembelewe na shetani. Tunataka tuwe tunatembelewa na nani jamani? Bwana asifiwe sana. Sisi wote ni Kwa nini? Yeye alikuwa macho ya kuona, akiona hiki anaenda kuuza mpaka mashamba yake, anasapoti kazi ya Bwana. Amen. Mwambie mwenzako vile vinavyodharauliwa vifanye kwa juhudi kubwa. Bwana asifiwe sana. Unajua sasa hivi ni aibu kwa mama. Mwambie mwenzako ni aibu. Mwambie mwenzako ni aibu kubwa sana kama vizee vikongwe ndani ya kanisa vitadeki kanisa, na sisi tukateremka tumelala usingizi. Mama, njooni hapa niwaonyeshe. Simameni hapa mama zangu.